Karibu msikilizaji katika sehemu ya 8 na ya mwisho ya simulizi yetu nzuri ya ndoa ya Mafia. Tulipoishia katika sehemu ya 7 ni pale ambapo Eliza alikuwa anamuomba bosi wake amwache na kumwahidi kwamba hatamwambia mtu yeye ni nani. Salimu alifunga mlango na kumwacha akiwa kamfungua mikono, miguu pamoja na mdomo. Tuendelee sasa na sehemu ya 8 bila kupoteza muda. Eliza alibaki akilia bila kupata msaada kwa yoyote. Alifahamu fika hapo sasa hakuna mtu ambaye anaweza kuingia zaidi ya Salim. Hata mtu mwingine akiingia labda aingie na Salim akiwa ameamua. Kwa hiyo alitulia. Salim baada ya kuwachukua wale mateka, Moses na Steve waliwachukua na kuingia nao kwenye chumba cha Salim. Huku alipita njia ambayo Salim alipita siku ambayo ametokea msituni. Moja kwa moja wakiwa bado hawajarejea fahamu zao walifikishwa msituni. Siku hiyo kwenye jengo refu kulikuwa na kikao cha watu wengi sana, watu wa viwango vyao. Salim alifika na watu wake wakapokelewa kwa heshima, kisha magaidi wale sugu wakachukuliwa. Ndani ya jengo hilo kulikuwa na viongozi wakubwa sana wa serikalini, wakiongozwa na waziri mkuu wa ulinzi pamoja na kamanda mkuu wa jeshi. Salim alipokelewa akapigiwa saluti, japo hakuna aliyevaa sare. Viongozi wake walimpa heshima kwa kazi kubwa aliyoifanya. Salim hakuwa na mambo mengi sana. Alitoa ushahidi wote aliokusanya kwa muda mrefu kwenye misheni yake na kuwaambia amekaa tayari kwa misheni ijayo. Walimsifu na kumwambia amefanya vyema kuwaheshimisha, maana wananchi hawafai kukaa na mashaka dhidi ya nchi yao kisa magaidi wakubwa. Hapana mkuu, nimefanya kazi yangu kulingana na wajibu wangu. Kama raia mwema na mwanajeshi wa nchi hii, nipo tayari kuwa yoyote kwa ajili ya nchi yangu. Nipo tayari kumtoa yoyote kwa ajili ya nchi yangu. Maongezi ya heshima na sifa yalikuwa ni mengi sana kwake. Hawakuishia hapo. Walitoka nje na kumfuata Moses. Walimpa sifa kwa sababu nyuma ya Salim yeye ndo pekee ambaye anasambaratisha kwa kiwango kikubwa biashara haramu zisizotakiwa nchini. Asante mkuu, yote ni kwa ajili ya nchi yangu. Nipo tayari muda wowote kwa kazi yoyote kwa ajili yake Tanzania. Ilikuwa shwari kwa mashujaa hao ambao wanaishi kwenye ulimwengu wa hatari sana kama Mafia, ila yote wanafanya kwa ajili ya nchi yao. Steve aliambiwa afate nyendo za wenzake kwa sababu bado ni mgeni kwenye kazi yake. Alikubaliana na mabosi zake na haikumpa shida hiyo. Baadaye walirejea walikotoka na kila mmoja alirejea nyumbani kwake ama chumbani kwake. Basi Saulam alikuwa anasumbuka na tumbo lake kwa sababu ya ujauzito, kwa hiyo shida za hapa na pale ni kawaida. Siku zilisogea huku ujauzito wake ukiwa unakua. Alipokuwa tayari katimia miezi 9 anasubiri tarehe, Salim aliaga kuwa anasafiri kwa muda, hivyo atachelewa kurejea. Saulam alikubaliana naye ila alikuwa na hofu sana. Na hiyo ni kawaida kwa mtu ambaye anakuwa karibu kujifungua. Salim alimtia moyo na kumwambia kwamba atarejea kabla ya yeye kujifungua. Saulam alikuwa akiwaona kama watu ambao wanaishi nao wote ni wadogo. Hakuna anayeweza kumstiri atakapokaribia kujifungua. Mahusiano ya Faraja na Sikujua yalikuwa ya moto sana kiasi kwamba Faraja akawa anapata tabu kuishi bila Sikujua. Sikujua alimwambia anatamani kuishi naye ila hawezi kuondoka na kumwacha Saulam kwenye hali alionayo. Ikabidi Faraja awe mvumilivu. Hapana Sikujua, kama Faraja anakuhitaji ungeenda. Huenda hii ikawa bahati yako ya mwisho, afu nataka uhatarishe kwa ajili yangu. Sitaki tena ukose mume kwa sababu yangu. Hapana Saulam. Hata hivyo Richard hakuwa bahati yangu. Kama angekuwa riziki yangu basi kipindi kile asingeingia kwenye mtego wako na kuniacha mimi. Ndio maana hata baada ya wewe kumtapeli sikutaka hata kurudiana naye, maana niliona hayupo na mimi kwa mapenzi. Isipokuwa ananiona kama kiburudisho tu cha kujipozea. Saulam alijisikia vyema kuona sasa kwa sasa hana shida na mtu. Alimkumbatia Sikujua huku akimwambia anatamani ajifungue salama ili maisha yaendelee na amfanyie harusi ya kifahari, maana itakuwa mara yake ya kwanza kumsapoti mtu kwenye jema. Maisha yalikuwa ni mazuri sana kipindi hicho, huku Saulam akizidi kusogeza siku. Hakupata hata kuwasiliana na Salim wala kusikia chochote kuhusu Salim. Ilikuwa ikimuuma sana na kuona sasa ana wakati mgumu. Ila aliamini kwamba atarejea kabla hajajifungua. Siku moja akiwa bize na hili na lile, Saulam akiwa anafanyishwa mazoezi na Mike, alikuja Salome na kumwambia aende getini kuna mgeni wa muhimu. Mgeni gani Salome? Wewe nenda tu utamuona. Afu usisahau bado kidogo amalize darasa la 7. Hivyo jiandae. Ngoja kwanza nikamuone mgeni. Saulam alijongea hadi getini hakuamini kumuona Mama Mere. Ni kitambo sana tangu aondoke hajarejea. Leo ndo anarudi akiwa kameremeta. Saulam alitamani hata amkimbilie, ila wakati huo huo tumbo lake lilimkamata kama kisu kimepitishwa. Akabaki kulia kwa uchungu. Mama Mere ikabidi amkimbilie ili kumsaidia, maana alielewa kabisa kwamba hapo mtu anaenda kujifungua. Alimuita Salome na Sikujua akaja haraka. Mike aliwahi kuja kutoa msaada kwa bahati, hapo wanapoishi kila kitu kinapatikana. Aliingizwa store ya dawa huku akiwa amekamatika na mtoto aliyekuwa na kimuemue cha kutaka kuja duniani. Mwanangu.
Nivumilie, nivumilie, nijiandae tafadhali. Saulam aliongea na kusababisha watu kutamani kucheka, ila userious aliokuwa nao ilibidi tu wavunge wapambane naye katika kujifungua. Ilikuwa ngumu kwa Saulam kujifungua kwa sababu uchungu ulikuwa ni mkali sana, na kila akijaribu kusukuma wapi, kila alipojaribu kujipinda ilishindikana, mpaka ikawa lazimu kufanya maandalizi ya kumpeleka mjini, maana sasa ni masaa 2.5 bado mtu hajaweza kujifungua wala kupasua hata chupa ya mtoto. Salimu hakuwa ameenda nje wala wapi, alikuwa nchini akiongozana na Moses pamoja na Steve. Walidhamiria kabisa kumalizana na kamishna ambaye tangu astaafu amefululiza kufanya uhalifu, hasa wa kuingiza madawa ya kulevya nchini na kusababisha magonjwa mbalimbali kuingia nchini. Yote kwa sababu alihitaji pesa na alijificha katika vazi la haki. Kibaya zaidi kilichokuwa kinaumiza ni pale ambapo alikuwa akitumika vibaya na viongozi waliopo madarakani ili kumaliza kesi zao. Salim na timu yake ilibidi waanzie chini kufuatilia nyendo za kamishna, na walitangaza kabisa hawapo nchini. Hivyo kamishna alijiamini kwa kiasi kikubwa kufanya shughuli zake, maana mtu pekee aliyekuwa kazoea kumharibia mishe zake ni Salim. Salim alikutana na askari mmoja ambaye huwa anashirikiana na kamishna, akamlipa pesa na kuomba asafirishwe kimagendo kwenda Malaysia. Mtu huyo akaona Salim haaminiki, itabidi apewe mitihani. Mitihani aliyopewa Salim ni kupewa adhabu za kutosha kabisa kupima uaminifu wake. Kama itatokea amekamatwa na askari, atasema ukweli wowote ama yupo tayari kufa kuliko kusema anashirikiana na nani ama ametumwa na nani. Salim ni sio tu usalama wa taifa, bali ni mwanajeshi aliyepita kiwango kiuwezo. Ndio maana alipewa kazi hatari kama hiyo ya kuwasaka na kuwachunguza magaidi wakubwa wakubwa. Hivyo isingekuwa ngumu kwake kuivuka mitego ya watu wale. Baada ya kufutwa akaambiwa kuwa hawezi kusafiri bure kama anahitaji kwenda Ethiopia, kwanza aseme anaenda kufanya nini. Mimi naitwa Nasibu. Nahitaji kufika Ethiopia kwa kakaangu. Kufanya nini? Kulipa kisasi. Nahitaji kumuua kakaangu maana alinifanyia kitendo ambacho siwezi kusahau maishani mwangu. Walipo mmoja akawapa kisa cha uongo, hivyo akaaminika na kuambiwa asijali ajiandae kusafiri. Ila ana ambacho atawalipa, kwa hiyo afanye kitu ambacho kitawafaidisha na wao. Kwenye kundi hilo alikuwepo Moses ambaye alikuwa katangulia kabla pamoja na Steve. Wote walienda kwenye kundi hilo katika wakati tofauti na kila mtu alienda kwa jina lake. Ngumu kujua kama watu hao wanajuana. Nipo tayari kufanya chochote. Kikubwa nifike Ethiopia. Kakangu ana furaha huko kwa kuponda pesa ambazo huenda na mimi ningezifurahia kwa sababu muuaji nilikuwa ni mimi. Salim aliongea kwa kujiamini bila kujua ni kipi ambacho ataambiwa afanye. Okay Nasibu. Sasa leo kuna kitu cha msingi sana unatakiwa ufanye kama malipo ya safari yetu. Sawa. Askari yule alimchukua na kumpeleka kwenye chumba kimoja maalum. Chumba kile kilionekana kuwa na vifaa vingi sana vya upasuaji pamoja na vijana wawili ambao walivaa mavazi ya daktari. Isitoshe chumba kimetapakaa damu kuashiria kwamba kuna mtu katoka kufanyia upasuaji sio muda. Hawajasafisha na vifaa vile vile. Hii inaashiria nini mkuu? Hii inaashiria kitu kidogo tu. Ila ni siri kubwa sana katika sisi wote ambao tunafahamu hii issue. Unatakiwa utusaidie kubeba mzigo maalum kwenye mfuko wako. Salim alishtuka kwa akili haraka haraka, alitambua kabisa kwamba anaenda kuchanwa tumbo. Na akichanwa aweze kuwekewa chochote tumboni. Akili yake ilikimbia kwenye madawa ya kulevya. Ni unga? Hapana, sio unga. Ila fikra zako haziko mbali sana, isipokuwa ni kitu cha thamani. Ilichomolewa boksi ndogo sana na kufunguliwa. Ndani yake kulikuwa na mawe mawili ya madini ya Tanzanite. Madini ya asili ya nchi yetu yanayopatikana nchini Tanzania pekee na upekee wake. Mawe hayo ni siku kadhaa yalipotea. Salim alipata woga na kuwaza kitu cha thamani kama hicho kinaingizwa kwenye tumbo lake. Ni fahari ya nchi yetu na imeibiwa ikiwa serikalini majuzi kati, na serikali inalaumiwa kwa ajili hiyo. Kumbe ipo chini ya mikono ya kamishna, mtu mdogo tu serikalini. Hapana. Sio sahihi kamishna kufikia huko kwenye ofisi kuu za madini nchini. Na isitoshe ni mstaafu. Atafata nini? Na iweje kamera zisionyeshe chochote? Jiongeze Salim, hapa kuna jambo. Kwa hiyo Nasibu, utasafiri na huu mzigo. Tena ukiwa umetengwa kivyako, kwa sababu wewe tu ni mtu special. Salim alipata tabu sana baada ya kusikia hivyo. Usiku mmoja akiwa amelala, kumbuka msikilizaji tunarudi nyuma. Hapo ni Salim baada ya kwenda kazini, ukiachana na siku ambayo Saula kapata uchungu, ilikuwa ni bado. Salim akiwa kalala, alikuja Moses na kuongea naye kimafumbo huku akiwa na maana ya ameambiwa nini. Nimeambiwa nasafirisha mzigo kwa kupasuliwa. Siamini. Hata sisi hivyo hivyo bosi. Tutafanya nini? Mimi nimeshafanya maamuzi, nitakubali kupasuliwa. Na nyinyi pia mtakiwi kukataa.
Sawa mkuu. Basi kesho yake ndo Salim alikuwa katika chumba cha operation na kulazwa vyema kweli kitandani, huku akijiandaa kumchoma sindano ya ganzi ili wampachike mzigo wao. Ndivyo ilivyokuwa. Na hiyo ndio siku ambayo Saulam alipelekwa hospitali baada ya jitihada za nyumbani kushindikana. Mambo yakawa hivyo mpaka muda wanafika hospitali. Basi msikilizaji, hapo naamini tuko sambamba. Hapo Saulam haraka alipokelewa na madaktari na kuingizwa leba. Huko mambo hayakuwa tofauti, bado mtoto alikuwa anagoma kutoka. Saulam akaomba sana Mungu ajifungue salama. Huku kwa Salim bado operation ilikuwa ikiendelea na hatimaye alifanikiwa kupata nafasi kubwa ya kupachika vipande viwili vya madini. Huku nako Saulam alijitahidi na jitihada za madaktari, alifanikiwa kupasua chupa hata kidogo, mtoto alianza kuja. Jitahidi binti, sukuma, sukuma mama. Ili mwanamke ukamilike lazima utumie nguvu zako za mwanamke ndani ya chumba hiki. Jitahidi. Ilikuwa ni kauli ya daktari ambaye anahusika kumzalisha Saulam. Huku Salim alikuwa bado akapoteza fahamu zake, maana kupasuliwa sio jambo dogo. Huku Saulam napo alifanikiwa kujifungua japo kataabika masaa 4 akihangaika kumtoa mtoto wa Salim nje. Alipoteza fahamu pia. Ni majira ya jioni, Mama Mere pamoja na Mike walionekana kuzunguka zunguka katika moja ya chumba pale hospitali. Huku Mama Mere akiwa anajiuliza saa ngapi daktari atatoka, maana walishindwa hata kuuliza mtoto ni jinsia gani. Saulam alikuwa akirejesha fahamu zake na wao wakaruhusiwa kuingia ndani ya chumba special kwa ajili yake peke yake. Saulam mwanangu. Mama Mere alifika na kumkumbatia, akasahau mwenzie bado ni mzazi. Mamere, mwanangu uko wapi? Alioji na ndo Mike akaingia akiwa kambeba. Mwanangu jamani. Saulam aliamka na kumpokea mtoto wake kwa mikono miwili huku akimbusu mabusu mengi mengi. Unajua ni jinsi gani mwanao? Sina uhakika sana, ila nafsi yangu inasema kwamba nimemzalia mume wangu mtoto wa kiume. Daktari aliyekuwa pembeni yake akamwambia, inaonekana ulikuwa na mahusiano mazuri sana na mwanao, hadi umemtambua. Kweli kabisa ni wa kiume. Saulam alifurahi huku Mike na Mama Mere wakimpongeza pongezi zaidi. Kwa hongera nyingi nyingi sana. Saulam alitamani angekuwepo Salim walau akamshika mwanae kwa siku ya kwanza kuiona dunia. Huku mume wake alikuwa bado hajarejesha fahamu zake. Siku hiyo ilipita, ni baada ya siku mbili katika chumba gari moja ambalo lilikuwa likikatisha boda, Salim alionekana akirejesha fahamu zake. Huku akiwa amezungukwa na maharage, yeye akiwa katikati. Alishangaa sana kuona hivyo. Pembeni yake ndo alimuona mtu akiwa anamwangalia. Hakuwa mwingine bali ni Steve. Steve alitambua kuwa mahali hapo alipo kumetegwa kamera. Hivyo alimuonya Salim mapema sana baada ya kumuona kuwa asilopoke chochote watashtukiwa. Salim alijikuta akitaka kulia, maana aliona kama asingekuwa yeye kawekewa kitu hicho tumboni kwake, basi lazima kuna binadamu mwingine angewekewa na kuahidiwa pesa, na kwa ajili hiyo asingeweza hata kuishi, na kama angeishi angeendelea kutumika na kazi hiyo hiyo bado. Alijikuta akimisi sana Saulam katika kipindi chote alichokuwa naye kwa furaha, hasa kipindi ambacho wameanza kupendana. Lakini alitabasamu maana alijua mpaka hapo hawana ujanja wahusika wa kazi hiyo. Ni katika mpaka unaotenganisha Tanzania na Kenya, kuna baadhi ya watu ambao ni askari pia huko Kenya wanafahamiana na kamishna. Na Kenya ilikuwa inatumika kama njia mojawapo inayosafirisha mizigo kutoka Tanzania kwenda Ethiopia. Kenya ilikuwa ni center. Wakitoka Kenya wanaenda Ethiopia kurahisisha safari yao. Kamishna hakujua kama tayari ameshategwa, maana askari wa Kenya walishtukia mapema sana. Wakapewa chaguo kujisalimisha, waseme kila muhusika wasamehewe ama wapotezwe duniani na kupotezewa familia zao. Maana wakiuawa wao ni sawa, hakuna hasara, ila hakuna mtu ambaye anaweza kukubali familia yake nzima ihusishwe kwenye dhambi yake kisha yeye abaki hai. Gari mbili zilikamatwa katika wakati tofauti tofauti na kuwekwa pending bila kufanyiwa ukaguzi. Waliohusika na kuendesha gari hizo walichanganyikiwa na kuanza kulalamika kwa nini wamewekwa pending, hawajakaguliwa ili wapite. Majibu hawakupatiwa. Kamishna alipopata taarifa hizo akakasirika sana, huku akiwaomba wenzake wafanye mchakato gari hiyo ikamatwe. Ikawa ni changamoto, maana wenzie hawakuwa na namna, ila katika gari hizo zote mbili hakuna gari ambayo alikuwepo Salim, bali Moses alisafiri katika gari moja wapo. Na taarifa hiyo iliwafikia waziri mkuu pamoja na jenerali wa jeshi. Walihisi kama kuna mahali pengine huenda itakuwa kapitishwa. Kwa kuwa kila mmoja alikuwa na nafasi ya kuongea anavyoweza ndani ya gari aweze kuchomoka asiingie kwenye mikono ya askari, Moses alifanikiwa kuwatuliza watu ndani ya gari aliyokuwemo na kuambia yeye ni nani. Bora akatulia akatoa ushahidi mahakamani, kidogo atapunguziwa adhabu. Sio wewe tu mkuu. Tupo watu watatu ndani, mimi na mwenzangu Fancy.
Kijana mmoja alisimama na kumwambia Moses akiwa na binti mmoja ambaye walikuwa wamedhamiria kutoroka akishtuka. Maana hawakutegemea na isitoshe wamesafirishwa katika gari ya mizigo. Tena wao wamezingirwa na magunia na mizigo ya samaki waliokaushwa na jua. Walikuwa tayari kuvumilia harufu ndani, kikubwa wavuke tu boda. Ilikuwa ni rahisi kwa Moses kutoa taarifa kwa wakuu wake. Walimpa taarifa kuwa iwapo itafika saa 5 usiku basi waanze fujo ili kutoa ishara kwa askari waliopo waje wawakamate. Sawa mkuu, lakini vipi kuhusu Salim? Atakuwa wapi? Na isitoshe ana donda kubwa sana tumboni. Atakuwa wapi yeye na Steve? Usijali, bado tunafanya utafiti. Sauram akiwa chumbani kwake amelala na mtoto, ni usiku sana, alishtuka baada ya kusikia mlango wake ukigongwa. Na wakati huo alikuwa bado ni mzazi, mwanae kasinzia kwa amani. Taratibu aliinuka na kufungua mlango akiamini ni amani tele. Hakuamini macho yake kumuona Salim akiwa akasimama mlangoni kashika maua. Wewe ni umerudi hatimaye? Alimrukia kwa shauku na kumkumbatia. Salim pia alimkumbatia na kumkisi kwa hisia. Ulinidanganya kwa nini sasa hadi sasa nimejifungua ndo unakuja? We muongo sana, hata uaminiki. Kwa nini mke wangu? Hujui tu nilikuwa kwenye hali gani kukaa bila wewe. Tena nilikosa raha sana, hasa nilipommisi mwanetu aliye tumboni. Sauram hakutaka Salim aongee sana, alimleta moja kwa moja chumbani na kumuonesha mtoto wao. Sio tumboni tena, mbele yetu hapa. Kitandani kwetu mume wangu. Sauram aliongea akiwa na furaha akimuonesha namna gani ana raha kuwa na mtoto. Nashukuru sana Sauram. Nashukuru sana mrembo wangu. Najua ulitabika sana wakati ukimleta duniani, ila hongera ulijitahidi mpaka ukaweza. Nashukuru. Utabaki kunishukuru mimi badala ya Mungu. Na kingine haumbebi? Sauram alimhoji. Namshika wapi? Ni mdogo sana. Sauram ilibidi acheke na kumgusa mtoto aliyekuwa amelala akaamka baada ya kushikwa. Salim akatabasamu. Utamshika popote. Wewe ni baba yake. Utamfunza chochote akiwa bado kinda. Kwa hiyo usimhofie, mbebe tu. Sauram alimuinua na kumpatia Salim aliyeshindwa kumshika akiogopa kumuumiza, maana ni mdogo sana. Ikamzidisha Sauram kicheko. Wakati wanacheka na mume wake ilisikika sauti ya mlio wa risasi huko nje. Kwa pamoja walishtuka huku wakiulizana kuna nini. Salim. Sauram alimuita Salim baada ya kuona katoka nje haraka kwenda kuona ni kipi ambacho kinaendelea hapo. Hapo hapo alikurupuka kitandani akashangaa alikuwa anaota. Alikuwa bado anashangaa shangaa, mlango wake uligongwa kwa nguvu akiitwa atoke nje. Na wakati huo risasi zilizidi kusikika zikimiminika kwa nje. Haraka Sauram alimbeba mwanae na kwenda kufungua mlango uliokuwa ukigongwa. Alikutana na Salome pamoja akiwa na Mama Mary, kashikilia bastola vyema sana. Jamani, kuna nini? Sauram alioji. Madam, usiulize. Hapa tumevamiwa. Nitakuwa nyuma yako kukupa ulinzi. Salome aliongea na kuwafanya watu waduae, ndipo akachomoa kitambulisho chake ambacho kilikuwa kinamtambulisha kama askari wa taifa la Tanzania. Msiniulize sana, kikubwa tufatane. Hapa hakuna muda wa kujipanga madam. Bosi alisema unajua njia ya dharura, kwa hiyo nielekeze ni ipi niwapeleke. Sikujua alikuwa akimtafuta Abu baada ya kumpata Salama. Abu alikuwa akikimbia ovyo ili kuepusha mdogo wake Salama asidhulike na kumpoteza maboya jambazi mmoja hapo. Hiyo ikasababisha iwe ngumu kumpata. Sauram aliingia nao chumbani kwa Salim na kuwakumbuka dogo zake. Hapana, hatuwezi kwenda bila dogo zangu. Alimkabidhi Mama Mere mtoto na kutoka nje ya chumba ili akatafutia dogo zake. Hapana boss lady, nitawaleta. Salome aliongea na kutoka kwenda kuwatafuta, ila moyo wake ulimnyima amani akijua sasa hapa itakuwa ni ngumu kwake kuondoka bila wadogo zake. Hii ndio shida ya kuolewa na mtu hatari kama Salim. Mdote mnakaa amani hakuna. Alipoongea hivyo ndo akakumbuka vyema kwamba sio muda Salome kaonesha kitambulisho chake kama askari, tena mwanajeshi, na amemuita Salim bosi. Hivyo inamaanisha Salim sio mafia wala sio mtu mbaya. Ah, hapo sasa ndo naelewa. Kumbe ndo maana nilikuwa namwamini sana licha ya kumuona mtu mbaya, kumbe sio mafia. Sauram alipata furaha huku Mama Mary akimuitikia kwa kichwa. Lakini huo haukuwa wakati wa furaha, bado alikuwa na mawazo juu ya dogo zake na tukio linaloendelea hapo. Ndiyo sio mafia, ile itabidi abaki akijulikana hivyo kuwa ni mafia. Usiwahi kutoboa siri hii, mumeo ni mwanajeshi mkubwa katika kitengo cha upelelezi na ana medali nyingi tu, ila yupo kwenye kivuli cha umafia kutimiza kazi yake. Wakati wanajadili alifika Salome akiwa na Sikujua pamoja na Salama. Bado Sauram haikumkaa vyema, maana mmoja haonekani na tayari majambazi walikuwa wameshaingia ndani wanamtafuta yeye. Salama, ni mzima mdogo wangu? Ndiyo dada, ila Abu. Salama alipotaka kusema hivyo Sauram alihisi kuchanganyikiwa. Abu yuko wapi?
Samahani boss lady, sijamuona, ila nyie ondokeni na kuhakikishia kwamba nitakuja naye. Salome aliongea huku sikujua akiwa amini, maana huko Salome ametoka amepiga watu kipigo kisichotarajia. Na sura aliyojivika hivi punde huwezi kuamini kama ni yeye. Saula aliwaza sana, akaona acha hawa waliopo waondoke, ila yeye hawezi kuondoka bila kuwa na mdogo wake Abu. Hayo ndio maisha yake ya kufa na kupona tangu awali yupo nao. Hapana boss lady, tambua kwamba likikuta jambo mimi nitahusishwa na bosi, hatonielewa kabisa. Inabidi uondoke na wengine, nitapambana mimi. Hapana Salome, najua unaifanya kazi yako, ila hapana, huwezi kunielewesha mimi kuondoka bila mdogo wangu. Sawa, haina shida. Nisubirini kwanza. Alitoka akiongozana na Saula ambaye hana hata wiki tangu atoke kujifungua mwanae. Alizuiliwa ila hakutaka kuelewa. Walifika nje ya chumba cha Salim. Madam, unaona hicho chumba pale? Alimuonyesha chumba ambacho hakuna aliyewahi kuingia tangu awali, zaidi ya Salim peke yake. Na hata ukitamani ukajua kipi kilichopo ndani ni ngumu, maana mlango ule haufunguki bila Salim. Ndiyo naona ni chumba maalum cha Salim. Nafahamu. Kasimame hapo, naenda kumtafuta Mike anisaidie jambo. Hakikisha ukifunguka tu mlango unazama ndani haraka na kumtoa yeyote ambaye utakayemkuta. Kisha alichomoa bastola mbili akampatia. Unamaanisha huko kuna mtu? Huu sio muda wa kukujibu. Ukimtoa mtu huyo, kabidhi hizi bastola na mimi nitajitahidi niwafikie. Salome alimwambia huku akifanya namna ya kuondoka hapo haraka. Salome, sasa hivi madam kimbia, mimi nakulinda, afu usigeuke nyuma. Saula alifanya hivyo hadi akafika mlangoni na kusimama kwanza. Salome alikimbia mbio ambazo ni ngumu sana kuzitarajia. Alifika chini na kushambuliwa risasi za kutosha, ila aliweza kuzikwepa. Askari huko nje walianza kuzidiwa kwa sababu walikuwa ni wachache sana, na isitoshe kikosi kilichovamia kilikuwa ni kikubwa na wamekuja na silaha kali mno. Salome aliona mbona pambe. Alipoangalia vyema akamuona Derrick, ndipo kwa mbali akamuona Abu akiwa chini ya gari ya Derrick. Hakuna aliyejua kama chini ya gari hiyo kuna mtoto. Mungu wangu, huu mtoto kaupata wapi ujasiri? Salome alijiuliza, ila lengo lake lilikuwa ni Mike peke yake. Katika kumtafuta Mike ndo akataka kupigwa risasi. Kama bahati Stewart akawahi na kuikinga. Hawakumchelewesha kijana wa watu, walipigwa risasi za kutosha na kuhakikisha wamemmaliza, japo Salome alishambulia. We ni mwema sana bosi. Ndio neno la mwisho la Stewart ambalo Salome alilisikia. Alimuonea huruma ila asingeweza kumsaidia chochote. Aliendelea na mapambano yaliyokuwa mbele yake, akafanikisha kumuona Mike. Wakati huo Mike pia alimuona Abu, akawa anajitahidi kumfuata ili amchomoe, risasi zikawa ni nyingi. Na yeye hawezi kutumia risasi zake vibaya, lazima awe na matumizi mazuri ya risasi. Kabla hajamfikia Abu, Salome alimsitisha maana ilikuwa ni hatari kwake. Kuna risasi ambayo ilimkosa baada ya kumgeukia Salome. Namba DS. Salome alitamka neno hilo, Mike akawa kaelewa. Akakumbuka na kutoka hapo mbio huku Salome akimwekea ulinzi wa kutosha. Mike alifanikiwa kukimbia na kwenda kuingia kwenye chumba cha Moses. Kulikuwa na milango miwili, yani ukishaingia chumbani unaingia chumbani tena. Haraka Mike alianza kazi yake kujua cha kufanya, maana ameshapewa amri afanye nini. Abu akiwa chini ya gari aliona pembe, akaona itakuwa salama kwake kwenda kujibanza. Alipotaka kutoka tu kuna risasi ilipita pembeni yake. Ndipo maneno alishtuka na kumuona, akamkonyeza asithubutu kutoka hapo. Wakati huo huku kwa Sau mlango ulifunguka na kutoa sauti kumpa tahadhari ana dakika 5 tu awe ametoka chumbani. Saula alishangaa kuwaona, haraka aliingia na ndipo akashtuka kumuona Eliza. Boss lady. Eliza aliita kwa mshangao sana huku Saula pia akishangaa maana hakujua kama atamkuta Eliza. Ni wewe Eliza? Umewezaje kuingia huku? Bosi ameweza kuruhusu au Salome kakuruhusu? Tumevamiwa na Salome kasema nikifika nikupatie hizi. Eliza aliona hapa ni hatari sana. Alichomoka na boss lady wake huku akimwambia wawe makini. Ndipo akaanza kutembea kwa tahadhari, akambatisha mtu mmoja aliyekuwa akija mbele yake. Risasi hiyo walisikia waliokuwa chumbani. Dada yangu na Abu! Salama aliongea na kuanza kulia. Ile ilikuwa ni ngumu kwao kumnyamazisha. Wakati huo Salome alifanikiwa kurejea akiwa hana matumaini ya ushindi, maana waliovamia ni wengi sana na Abu yupo sehemu mbaya sana. Akaona hapa afanye utaratibu wa kumtoa Saula na wengine watajua namna ya kumwokoa mtoto Abu. Salome, Abu yuko wapi? Abu yupo kwa maneno. We twende madam. Mimi namrejea kwa sababu muda ule ilikuwa ni ngumu kumchukua. Salome, kina nani hao? Eliza alioji. Jacob na Derrick. Nahisi wameamua kuungana. Mjadala wao uliisha na kumpeleka Saula mchumbani tena. Eliza alijikuta akitokwa na chozi. Waliwafikia kina Mama Mere huko, walimwambia Saula mwafanye utaratibu aondoke. Hapana, siwezi kumwacha Abu. Sawa, lakini vipi kuhusu mtoto madam? Kuwa muelewa basi.
Na huyu mdogo wako mwingine tangulieni. Mimi nakuhakikishia nakuja naye madam, usiwaze sana. Eliza, utawaongoza? Hapana, ungewaongoza wewe, mimi nikapambane. Hapana, siwezi kufanya hivyo. Ndio umetoka chumba cha giza muda huu, lazima macho yako yana hitilafu. Niache nimalize vita yangu. Eliza akaona haina noma. Madam, tafadhali fanya hivyo sasa. Ni muda wa kuondoka. Salome aliongea na Saula akamkumbatia mdogo wake Salama na kumwambia asiwaze, yeye yupo nyuma na Abu anakuja. Alimpiga mabusu mengi mengi huku akilia, kisha alimsogelea mwanae ambaye mpaka sasa hajapewa jina. Alimkumbatia na kumbusu mabusu mengi sana na kumwambia, uwe salama mwanangu. Kama mamako mdogo naomba tuonane hivi punde. Alimbusu mwanae mdogo sana na kujikuta akitokwa na machozi. Saula, sasa kwa nini usimuelewa? Salome na Mike watampigania Abu. Sikujua alijaribu kutia neno. Najua sikujua, ila kwa sasa nyie nendeni. Maelezo mengine mtakutana nayo huko mkifanikiwa kufika kilele cha njia hii ya siri. Saula aliongea hivyo. Tungeenda wote. Hapana, hapana. Siwezi kuondoka bila Abu wangu. Sasa fanyeni hivi. Aliwaingiza kwenye chumba cha mavazi na kutaka kufungua mlango, ila akakumbuka Salim aliwahi kumwambia mlango ule haufunguliwi mara mbili. Aliwaza na mwisho akaona potelea mbali. Acha ayafanye maamuzi yake. Alisukuma kabati ikaachika na akawapa maelekezo kuwa wafate njia hiyo kwa kushuka ngazi moja baada ya nyingine bila kusita. Na wasikate kona, watatokeza sehemu ambayo watapata na usaidizi wao. Walifanya hivyo huku akiwa na hofu kuhusu wanaobaki. Saula mhaswa alikuwa akimwangalia mwanae mwenye umri mdogo sana. Na kabati ilijifunga. Baada ya dakika mbili karejesha kwenye hali inayoendelea. Upande wa pili mpakani mwa Kenya na Tanzania zilikamatwa gari mbili ambazo zilitambulika vyema sana. Na watu wote wakashuka. Walio na hatia walichukuliwa na jeshi la uhamiaji, huku Moses akiwa kachanganyikiwa baada ya kumkosa Salim. Sasa mkuu, tunafanya nini? Bosi Salim na kijana wake Steve hawapatikani mkuu, watakuwa wapi? Kwa sababu hata kambi yao imekafuliwa tayari. Moses alioji. Nafahamu yote Salim. Kuwa na uvumilivu. Nimeongea na kamanda ambaye anahusika na mipaka yote huko nchini Kenya. Amesema kuna gari moja ilifanikiwa kuvuka kutoka kwenye kampuni hiyo hiyo ya magari yenu. Na sasa inaelekea kuingia Ethiopia, huko nako kumezuiliwa. Wawe salama kweli. Kumbuka kamanda Salim ana kitu ndani ya tumbo lake mkuu. Usiwe na hofu. Kamanda alikata simu maana Moses alikuwa na swali. Aliondoka na wanajeshi wenzake, ila wao walikuwa wakitoka kwenye kitengo cha usalama wa raia na mwingine uhamiaji. Sijui nini kitakuwa huko. Katika mpaka wa Kenya na Ethiopia kuna magari ambayo yalikuwa yakikaguliwa. Taarifa kutoka makao makuu zikawafikia wakaguzi wa barabarani mpakani kuwa kuna gari ipo kimagendo. Hivyo mizigo yote inatakiwa kushushwa. Dereva aliyekuwa akiendesha gari ambayo alikuwepo Salim aliposikia hivyo alipita huku na huko, ndani kwa ndani na kuingia alipokuwa Salim na Steve. We nani? Umefuata nini huku? Mimi ni dereva wa kawaida na tayari nimeshagundua kwamba nyinyi ni watu gani. Haijalishi nini ambacho kitatokea. Ila kama huu mzigo ungefika Ethiopia, ningepata fedha za kutosha sana. Ila kwa usaliti mliofanya kwetu, hamtasameheka. Hata hivyo nashukuru kwa sababu mmenitajirisha. Dereva aliongea kisha akachomoa kisu bila kujua ni kipi ambacho anataka afanye. Unataka kufanya nini? Salim alioji huku akiinuka akiwa na kidonda kwenye tumbo lake, na tumbo lake ni zito bado. Boss, kwa makini, nitapambana naye huyo. Steve alianza kumpa ngumi dereva yule. Ile yule dereva alionekana ni mtu ambaye ni mhalifu imara sana. Aliweza kumchanja visu vya ubavu Steve na kuinua timba nzito kwa Salim aliyekuwa hajiwezi. Salim alijaribu kupambana ili apate upenyo atoke, ikawa ni tabu. Itabidi utulie nitoe madini tumboni mwako ili mbaki hai. Tukiachana na huko turudi nchini Tanzania kwetu. Huku Saula baada ya kutoka chumbani akiongozana na Salome mlangoni tu alikutana na kundi la wavamizi wakiwa mbele yao. Salome alishindwa kushambulia kwa sababu aliona hatari iliyopo mbele yao, hivyo alijisalimisha. Walipofikishwa nje waliwakuta askari wao wote wapo chini ya ulinzi. Abu aliweza kujificha vyema bila kuonekana kwa mtu yeyote, maana alikuwa bado yupo chini ya gari. Abu atakuwa wapi? Saula alioji kwa uoga akihisi huenda hizi purukusheni za risasi labda mdogo wake akapigwa risasi. Usijali, Abu yuko salama chini ya gari. Alimuonyesha Saula akashika mdomo. Aha, huyu hapa ni mrembo wa Salim nilikuwa namtafuta. Aya sasa, sema mtoto yuko wapi? Maana nilipata taarifa zako kwamba unaye mtoto. Jacob alioji huku akimshika Saula mkidevu. Nilikuamini Salome kwa muda mfupi sana, nikakuingiza moyoni mwangu. Kweli wewe kunifanyia mimi hivi? Derek aliongea huku akionyesha mkono wake wenye alama ambayo hata mwenyewe hakujua wapi imetokea, ila asingesema neno.
Mnadhani mnayofanya Salim akijua ataacha hai? Sauram alioji hivyo. Salim? Salim ndo nani? Marehemu wa baharini? Sauram alishtuka sana kusikia hivyo. Acha ujinga, huwezi kumuita mume wangu marehemu. Kweli kabisa, kama unamtaka sana mfate. Derek aliinua bastola yake na kumlenga Sauram. Aliruhusu risasi itoke katika mdomo wa bunduki. Jambo hilo likamfanya Abu apige kelele kumuita dada yake. Dada! Ikawa ni balaa nyingine maana alionekana. Kumbe hata risasi haikumpata Sauram wa watu. Watu walishusha pumzi zao wakiona aueni mke wa bosi ni mzima. Risasi iligota chini karibu na magoti ya Sauram. We ni kenge gani? Wacheza na risasi kama unarusha pipi? Maneno neno lilimtoka, akapigwa risasi ya bega, akadondoka chini akiugulia maumivu. Jacob aliagiza watu wake wasake nyumba nzima mtafute mtoto wa Salim mpaka wampate, na kila atakayekuwa humo ndani atolewe. Ikawa hivyo. Huku upande wa pili Eliza pamoja na wenzake wakizidi kwenda kukanyaga ngazi moja ambayo iliwapeleka kwa kasi sana hadi wakabaki wamejishikiza kwenye kamba ambazo zilikuwa zikining'inia. Ni kidogo tu walitupwa nje mmoja baada ya mwingine hadi wote wakaisha. Mama Mary alikuwa makini sana na mtoto ambaye alikuwa akilia, amemmisi mama yake. Na ukilinganisha ni usiku, tena alitakiwa awe amelala. Salama pia alianza kulia akiwataka ndugu zake. Eliza aliona sasa kibanda kidogo cha simu, akaingia na kuchukua simu. Kibanda hicho kiliandikwa nitumie. Akakumbuka Sauram alimpatia namba, akaziweka na kupiga. Simu ilipokelewa haraka kwa Faraja, maana iliita kwa sauti sana na kumwamsha kutoka usingizini. Simu alionipa Salim imeita. Halo? Msaada! Baada ya kuongea hivyo simu ilikata. Faraja alijua afanye nini. Haraka alianza kuvaa nguo zake na kuchukua gari usiku huo. Mlinzi wake alimfungulia geti akaondoka bila kumwaga. Alichukua kama dakika kadhaa kufika eneo ambalo alikuwa kina Sikujua. Na hapo Sikujua alipomuona Faraja alikimbia kumkumbatia, kisha akaingia kwenye safari akiwapeleka kwake. Bosi, hakuna yeyote chumba chochote. Kijana wake alimwambia hivyo. Inawezekanaje kusiwe na yoyote? Jacob aliongea ikamfanya Sauram kucheka. Ndipo Jacob akaanza kumkaba akitaka amwambie mwanae yuko wapi na mdogo wake wa kike. Sauram hakusema chochote, alipewa mateso ya kutosha ila hakusema chochote. Ndipo Derek akapata akili ya haraka. Akamshika Abu na kumfungia kwenye kiti kimoja. Akachukua spana na kuanza kumbinya violence mtoto mdogo kama Abu. Kitendo hicho kilimuumiza kila aliyekuwepo hapo, maana ni mateso makali sana kwa mtoto kama Abu. Mateso yaliendelea kwa Abu huku Sauram uvumilivu kimshinda na kujikuta akitukana matusi ya kila aina mdogo wake aachiwe. Watu wale walikuwa ni makatili sana, yani hawakutaka kuelewa. Sema, mtoto yuko wapi? Ili mdogo wako aachiwe. Sisi wengine hatuna shida nao. Mwacheni jamani, mtoto hayupo. Ameondoka na mfanyikazi wangu. Boss lady, usiseme kitu. Salome alimzuia ila Sauram hakuweza kuvumilia kushuhudia mdogo wake akiumizwa. Madam, chunga hatari ya watu wengi kwa mmoja. Mimi sio jasiri kama wewe. Mdogo wangu anaumizwa hapo. Kwa nini siwaelewa nyie? Kashawajibu swali mliokuwa mnalitaka. Mtoto hayupo hapa. Mtoto mdogo kama huyo asiyokuwa na dhambi, mnawezaje kumtesa namna hiyo? Dunda alizungumza akatumia risasi ya ghafla akafanikiwa kuikwepa. Ndipo wale majambazi wakaanza kumiminiwa risasi bila kujua nani ambaye ametia hapo nanga. Ndio ikagundulika kwamba waliofika hapo ni maaskari. Sauram, mchukue mdogo wako msepe. Dube aliongea baada ya kujitokeza mbele ya waliovamia. Alikumbuka ni dakika kadhaa zimepita alipokea simu kutoka kwa mtu ambaye hakutarajia, maana ni muda sana hawakuwasiliana. Halo? We nani? Mkuu, mimi ni Eliza. Hapo ndo Dube alishtuka maana Eliza alikuwa hajulikani. Hapo ndo Dube alishtuka maana Eliza alikuwa hajulikani wapi yupo kwa muda wa miezi 6 sasa, na yeye ndo alimtuma aje kumpeleleza Salim. Mkuu, nimegundua Salim ni nani. Salim sio mafia kama tulivyokuwa tunajua. Salim ni mtu mwingine tofauti kabisa. Mengine tutaongea baadaye, isipokuwa mnafaa kuwahi kwenda kutoa msaada, maana huko kuna hatari. Wamevamiwa na kikosi cha maharamia na hakuna ulinzi wa kutosha. Eliza aliongea ila kabla hajamaliza simu ilikatwa, maana Dube aliona anaongea sana. Di, umekuja huku? Umejuaje kama tupo hatarini? Ndio shida yako Sauram, haubadiliki. Dube na askari wake walikuwa bizi wakijaribu kushambulia majambazi. Derek akawa anafanya kujitahidi kuificha sura yake asionekane na Dube. Ila ikawa ni ngumu maana Dube alimuona ila alimkaushia tu.
Sauram alifanikiwa kumfikia Abu, akamshika mdogo wake na kumkumbatia. Alionekana mwenye hofu na uoga mwingi sana kwa mambo yaliyokuwa yakiendelea hapo. Upo sawa mdogo wangu? Dada, naogopa sana mimi. Abu alimjibu hivyo. Kwa sasa wewe ni mkubwa, kwa jasiri mdogo wangu. Sauram alimuinua mdogo wake na kuondoka naye. Alipofanikiwa kuondoka naye alimtokea Salome na kumwambia awafate waongozane, huku Dube akiwawekea ulinzi. Majambazi walizidi kushushwa chini, maana askari walikuwa ni wengi zaidi. Shida ikaja kwa Sauram na mwenzake Salome. Muda anakimbia Derek aliwaona akawafuata nyuma. Kwenye chumba cha Moses waliingia. Salome kuna button alibonyeza kwenye laptop, mlango ukafunguka na wanatakiwa waingie kwa haraka. Muda Salome anafanikiwa kuingia akiwa na Abu, Sauram tumbo likaanza kumuuma. Ah! Madam, kuna nini? Salome alioji. Sauram hakutaka kujibu. Aliamua tu ajikaze ili aingie kwenye chumba kile, lakini alipigwa risasi ya mguu mbele ya Salome na Abu. Sawa alidondoka chini kinyumenyume, na wakati huo mlango ulijifunga na hauwezi kufunguka tena mpaka baada ya masaa kadhaa. Derek aliyekuwa nyuma alifika na kumzoa Sauram alipokuwa kazirai na kumweka begani. Kisha taratibu akawa anatafuta njia ya kutokea. Kwa kuwa nyumba hiyo ni ya kifahari, alijua kabisa kwamba lazima kuna chemba ya kusafirisha uchafu. Alibahatika kulipata baada ya kutumia hesabu nyingi sana. Aliingia humo na kuteleleka mpaka nje ya uzio wa nyumba ile. Hakuna aliyebahatika kumuona kama kaondoka na Sauram. Huku ndani askari walifanikiwa kuwadhibiti majambazi na kuwaweka chini ya ulinzi, akiwemo Jacob. Waliwatia mbaroni na kuwaomba kina Mike wakiweza waondoke kwanza mpaka mambo yatimie. Imekuwaje ghafla umemwamini bosi wetu mkuu? Mike alimuuliza hilo swali. Kwa sababu nimemtambua, japo sio sawa kuongea kwa kila mmoja. Dube alitoa saluti mbele ya nyumba ile kwa sababu ni nyumba ya Salim. Aliamini itamfikia Salim. Majeruhi yote pamoja na maiti zote walichukuliwa na kuwekwa kwenye gari maalum. Salome pia alifanikiwa kufika kwa faraja akiwa na Abu. Abu alimkumbatia Salama akilia kumlilia dada yake kwa sababu alimuona akianguka akajua kabisa kwamba huenda amekufa. Huku mpakani purukushani zilikuwa zikiendelea kwa Salim pamoja na dereva aliyejaa tamaa, akitaka vile vitu ambavyo vilivyopo tumboni mwa Salim, ila Salim hakuwa tayari kwa sababu hicho kisu tu kilikuwa ni cha kukatia maembe, eti mtu anataka apasue tumbo lake. Inaonekana wewe sio muelewa, dereva aliongea, huku Steve aliyekuwa akichuruzika na damu bavuni akiinuka tena na kutaka kupambana na dereva. Alikatwa kisu cha jicho, akapiga kelele nyingi sana, huku Salim akajikuta anakosa tumaini na kuishiwa nguvu ghafla. Steve, aliita Salim, na baada ya kuita alishuka chini huku akiugulia maumivu mara mbili mbili. Majeraha ya visu vya dereva na mshono tumboni kwake, taratibu alishiwa nguvu na kujikuta akipoteza fahamu pembeni ya Steve aliyekuwa akimiminika damu kwenye jicho lake. Hapo dereva aliona bahati iliyoje. Mpaka zamu yao ifike kukaguliwa, atakuwa akashaachana tumbo la Salim na kuchukua anachokitaka. Dereva akiwa amejiweka sawa kabisa na tayari amefanikiwa kumtoa Salim nguo aliyovaa, alikuwa kwenye mchakato wa kumvua bandeji iliyokuwa imetapakaa damu baada ya mshono kufumuka. Alisikia migongano ya magunia na milango ya gari yake ikifunguliwa. Hapo mwanga uliingia ndani kuashiria tayari kunaenda kukucha. Alishtuka na kuamua kuchukua kisu aikate bandeji hata kwa kisu. Alikata kwa kisu, yani hapo aliachana na mawazo juu ya maisha yake. Aliwaza tu apate hayo madini. Pesa ni jini la kuotea mbali. Alikuwa akiona future ikimjia huku akifurahi mafanikio na kuandaa kisu amtoboe Salim. Gunia la mwisho ambalo liliambatana nalo lilitolewa na kumfanya aonekane. Moses akiwa kaambatana na Eliki pamoja na askari wengine walifika na kumwona Salim akiwa hoi, walivurugwa sana. Yule dereva alipigwa risasi ya kichwa akapoteza maisha, maana wangemwacha angeongeza donda kwenye kidonda cha Salim. Eliki alimkimbilia Salim na kumchukua huku akimwamsha na kumuita. Salim, Salim, jikaze ndugu yangu, huwezi kufa ndugu yangu. Wewe ni strong, wewe ni shujaa. Salim alikuwa hajitambui kabisa na Moses alimuinua Steve aliyepoteza fahamu kwa maumivu ya jicho. Yalikuwa ni majonzi kwao, japo walikuwa kazini. Askari wa Tanzania waliwachukua watu wao na kuomba msamaha katika mpaka wa Kenya na serikali ya Kenya. Kisha wakatoa fidia kama ilivyokuwa sheria, maana raia wa Tanzania ndio wamevunja sheria. Waliwapeleka hadi katika hospitali inayopatikana ubalozi kwenye ubalozi wa Tanzania nchini Kenya ili wakaendelee na matibabu. Hapo Eliki alijikuta hana amani tena akimwaza Salim kama atapona. Hapo ndo Moses akaona upendo wa Eliki kwa Salim mapema sana.
Alifika daktari haraka, Eric akawa wa kwanza kuinuka kwenda kwa kujua kilichojiri. Dokta, anaendeleaje? Alioje Eliki kwa shauku na kumfanya Moses akae kimya bila kuuliza jambo. Anaweza kusema kwamba sina uhakika sana, ila hayupo hatarini. Na tumefanikiwa kumtoa mzigo uliokuwa tumboni kwake. Ile itamchukua muda kurejea kwenye hali yake ya kawaida. Tatizo lake ni mbishi huyu jamaa. Mara nyingi sana namkanya akae mbali na hatari za namna hii, hanielewi. Eliki aliongea hadi akaanza kuchuruzika mafua na udenda kwa uchungu aliokuwa nao juu ya Salim. Dokta, na Steve anaendeleaje? Yule kijana mwenye jicho. Huyo naona bado operation yake inaendelea, ila atakuwa sawa hivi punde. Moses alitulia, lakini kwa Eliki ilikuwa ni changamoto sana kutulia. Akiwa ametulia alikumbuka mbali sana kipindi bado ni mdogo, ana umri wa miaka 12. Bado ni kijana mdogo sana. Baba yake alikuwa ni kiongozi mkubwa sana serikalini, ila alijihusisha sana na Wizara ya Mambo ya Nje. Siku moja alirudi kutoka shule. Mamake alikuwa ni dokta na ndo alikuwa amerudi naye. Walikuta kuna mtoto mdogo kaletwa na baba yao, umri wake kabisa, yani walikuwa wanalingana kiumri. Ikabidi amuulize mama yake, "Mama, huyo ni nani?" Mamake akamwambia, "Sijui mwanangu, babako anamfahamu, tukamuulize." Ndio muda akiwa mezani wanakula alimuuliza baba yake kuhusu kijana aliyemuona. Tena alikuwa amechakaa kweli kweli na ana makovu ya kutosha. Babake akamjibu atakuwa ni kaka yako kwa baadaye, kwa hiyo uanze kumheshimu. Haikuwa tabu kwa Eliki kwa sababu mamake alimfunza wema na huruma tangu awali. Alijaribu kuwa karibu sana na Salim, ila Salim alionekana serious sana, hataki mazoea. Na kitu kingine alikuwa akichukia sana wasichana. Yaani alikuwa hapendi hata ukaribu nao. Kuna siku alienda matembezi huku Eliki akijitamba kwa wenzake kuwa anaye kaka yake, ila Salim alikuwa serious vile vile. Eliki alimvumilia, mwisho alianza shule, ila hakuwahi kumuona akitabasamu hata siku moja. Na mama yake Eliki alipojaribu kumweka Salim karibu yake, Salim alijiweka mbali kwa asilimia kubwa. Ndipo mama huyo ikabidi amuulize mume wake kwa nini Salim yupo hivyo. Salim yupo hivyo kwa sababu haamini mtu kwa sasa. Na sidhani kama atakuja kuamini mtu. Sio kisa hana moyo, hapana, isipokuwa kuna jambo. Ndio jambo gani? Nalisubiri uniambie mume wangu. Ni rahisi sana. Safari yangu ya kipindi hicho nipo Pakistan. Ukumbuke kuna taarifa ambazo zilitoka kuwa kuna mtoto amewekwa bondi na wazazi wake, wanatafuta pesa kwa nguvu. Basi hawakuwahi kurudi kumrudia mtoto wao, na walikuwa ni wazazi wake wa kumzaa kabisa. Basi walipofika Tanzania wakiwa wamefanikiwa, Wapakistani waliwapigia simu wapeleke pesa yao wamchukue mtoto wao, ila majibu yao yalikuwa ni kwamba wafanye wanavyotaka, maana wao walimpata mtoto bahati mbaya. Kwa hiyo walidhamiria kumwacha huko huko. Salim alipelekwa huko akiwa fahamu anapelekwa wapi. Ila walipomwacha Salim huko akushangaa kwa sababu hawakuwahi kabisa kumjali tangu walipomzaa. Wamemzaa wakamkuza kwa hivyo hivyo tu. Muda mwingine wanamwacha ndani hata wiki hawana habari naye. Kwa hiyo akiona watoto wengine wakipata upendo kutoka kwa wazazi wake anaona kama kuna faida wazazi wao wanatafuta kwa watoto wao. Ila hajui kama wazazi wake tu ndio walikuwa wazazi wa ajabu. Stori hiyo ilimsikitisha sana mamake na Eliki hadi akajikuta akilia. Na hapo ndo waziri huyo alienda kutoa pesa za kutosha akawa amemkomboa mtoto huyo. Ila Salim aliapa akiwa mkubwa atafanya kila awezalo awatafute wazazi wake. Wazazi wasiokuwa na faida bali hasara katika dunia. Hadithi hiyo hata Eliki alisikia ndo akaelewa kwa nini Salim yupo hivyo. Miaka ilisogea, kila mtu akazidi kukua na masomo yakaendelea. Salim hakuwa na mazoea na mtu yoyote yule zaidi ya Eliki peke yake. Na kwa namna alikuwa na hasira na kila mtu, hakuwa mpole. Kwa hiyo waziri ambaye alikuwa kama baba yake akaona akimwacha hivyo anaweza akawa gaidi mkubwa sana, bora amfanyie mchakato sehemu fulani. Ndipo akamkatisha masomo na kumpeleka jeshini. Huku alikuwa akipata mafunzo mbalimbali na mwisho wa siku alifuzu kupitiliza, ikawa ni sababu ya yeye kuonekana mwanajeshi bora sana. Ila Eliki alikumbuka siku ya kwanza kaanza kazi, aliwapata wazazi wake na kuwaua. Na safari yake ya umafia ilianzia hapo. Eliki alikuwa akijivunia Salim, lakini kuanzia siku hiyo alimchukia sana Salim na kuona babake alikosea kwa kumwazia mema. Salim aligeuka fedhuli. Kumbukumbu ya Eliki iliishia hapo. Kwa nini sasa? Kwa nini sasa umekuwa hivi Salim? Ona maisha yako yalivyoharibika. Alikuwa akipata maumivu moyoni huku walinzi na watu wake wa karibu wakimuona kwa mbali sana. Ni miezi miwili sasa tangu tukio la Saula kutekwa na Derek pamoja na Salim kuwa kwenye hali mbaya. Ila sasa Salim alikuwa tayari amerejeshwa nchini na yupo mikononi mwa usimamizi mkubwa sana wa askari mbalimbali ambao walikuwa wakisimamia kesi zake kibao za mauaji. Dube alikuwa ni miongoni mwao.
Salim kila swali alilokuwa akihojiwa kuhusu tukio alikuwa akikiri na kusema sababu ya kwa nini aliwaua watu hao kwa makosa yake mengi, ila alikuwa akionekana asiyekuwa na hatia ya kuwaua watu vibaya. Tena kibaya zaidi ni mfanyabiashara mkubwa, kwa hiyo ana maadui wengi sana. Inspekta Dube aliwaambia wengine waachane naye maana yeye ndo alikuwa na kesi zake nyingi sana. Hatimaye kulingana na makosa yake hakukuwa na haja ya kuipeleka mahakamani moja kwa moja. Alipelekwa gerezani na wafuasi wake. Ile ilibidi iwe hivyo ili kusafisha baadhi ya matukio. Wakati huo kamishna na watu wote waliohusika kufanya mambo ya kigaidi waliwekwa ndani tena kwenye jela za kijeshi. Ila isingekuwa rahisi wa kuwa Salim kumsafisha kwa sababu bado ni askari wa siri ambaye hataki kujulikana kwa watu kuwa yeye ni spy. Akiwa gerezani anasubiri atoke, aliletewa taarifa mbaya kuhusu mke wake. Alipewa taarifa iliyotokea hapo nyuma ya kuwa kuna baadhi walipoteza maisha yao na kuhusu mke wake ndo haijulikani. Kwani wewe unahisi huyo Derrick atakuwa anataka nini kama bado hajawatafuta? Salim alimhoji Dube. Hata sielewi mkuu, maana tumejaribu sana kumtafuta, hata kupata location yake ile imekuwa ni ngumu sana kumpata. Na mtoto wako asiyekuwa na jina amekuwa kwa tabu sana. Salim alijikuta akiumia sana maana hakujua kama kuna siku atatokea haya. Alihisi kama maisha yake ya nuksi yamemuingiza pabaya Sauram. Hapana. Bado tunafuatilia juu yao, kwa hiyo tunaendelea na utafiti. Japo moyo unaniuma sana kuhusu kupotea kwake. Salim alimwangalia Dube, Dube pia alimwangalia akatabasamu na kumwambia kila kitu ambacho Salim hakutegemea. Kwamba ukiwa umebadilika ndio unakuwa handsome, japo sio sawa kwa mwanaume kumsifia mwanaume mwenzie. Usinichekeshe, nakuwa handsome kiaje? Kihivyo yani. Wakati wanaongea alikuja Eric. Ilibidi Salim atolewe selo kwa muda maana Eric ni kiongozi na hataki kuingia gerezani. Walikutana na kuongea wawezavyo na alimuomba amhakikishie kuwa hatokaa awe mafia tena, na Salim alimwahidi. Okay, kesho utatoka na ukitoka cha kwanza upite nyumbani na zawadi yako. Baada ya wiki moja, msikilizaji, Salim alikamilisha taratibu zote hadi kutoka gerezani. Kama alivyoambiwa na Eric apite kwake, alipita. Eric alimkaribisha kwenye chumba kimoja ambacho kilikuwa na upweke mkubwa sana. Salim hakuwa na raha maana bado taarifa ya Sauram ilimnyima amani. Alikuwa akiwaza ni vipi na wapi atampata mke wake. Ndipo alifika na kushtuka kuona mwanamke mrembo akitokea chumbani. Hakutaka kumwangalia kwa sababu hana interest na wanawake zaidi ya mwanamke wake tu mmoja, Sauram. Basi. Mimi nipo kwa ajili ya kukuburudisha mheshimiwa. Nifanye niwe wako. Mwanamke aliongea akimlenga Salim, ila Salim hakutaka kumjibu zaidi ya kumnyamazia. Kwa hiyo hutoniangalia hata usoni? Sauti ya mwanamke yule ilikuwa nyembamba sana. Hadi Salim akahisi mtu huyu anazidisha mbwembwe kuibana. Sauti yako inanikera, ila mimi siwezi kufurahi na wewe na mwanamke wangu wa maisha. Wewe endelee na maisha yako kwa njia nyingine. Kweli eh? Basi naenda kwa Dube. Alipoongea hivyo ndo Salim alishtuka na kujua sasa ni Sauram wake. Alifurahi na kuinuka haraka akiwa haamini kama ni mkewe. Sauram alitabasamu huku chozi likimtoka, maana ni muda sana tangu amuone Salimu wake. Mke wangu. Salim alimdaka na kumkumbatia Sauram aliyekuwa kavaa kigauni chekundu cha mitego. Sauram pia alifurahi ila ghafla alinuna maana Salim kamliza. Nilisikia ulitekwa. Ndiyo. Sasa ikawaje? Kabla hajanipeleka popote na kunifanyia chochote, alitokea shemeji Eliki. Alikuwa akija kwako kwa maongezi yake, ndo akasikia milio ya risasi zikipigwa ovyo. Na wakati huo nimebebwa na Derrick barabarani tu. Eric akiwa na walinzi wake walimkamata Derrick na kunichukua mimi. Huko alikopelekwa hata sipajui, ila nikawa ni mzima, nikarudi kwa mwanangu. Sasa mbona ukafichwa? Mdogo wako alitaka kufanyia surprise Mr. Spy Mafia. Usiniite hivyo bana, haifai kusikia hivyo. Na kuamini, japo sikuwepo, uliweza kuipambania familia yetu mke wangu. Hata hivyo mimi ni nani? Mke wangu kichaa. Sauram alicheka na kumwambia ajiandae wakamuone mtoto. Salim alifurahi sana na kumkimbilia Eric. Akamshukuru sana Eric. Eric alifurahi na kumwambia asingemwacha mwenyewe kwa sababu kwa sasa amekuwa Salim mpya mwenye tabasamu tofauti na awali. Maisha yalibadilika kiujumla katika watu hao. Salim aliendelea na kazi yake ila hakutumia tena kivuli cha umafia. Alibaki kama mfanyabiashara mkubwa akiwa na mke wake pamoja na mwanae. Mama Mary alikuwa kama mama yao wa kipekee na kule kwenye nyumba yao ya awali walihama. Mike alipelekwa kwenye chuo cha udaktari japo alibaki kama spy wa kumpa taarifa muhimu Salim. Kila mmoja alibaki na kitengo chake. Na sasa ni miaka 7 Salim na Sauram maisha yao yamekuwa bora zaidi.
Leo ni birthday ya mwanangu, ila sijui kama ataifurahia. Unahisi kwa nini? Sikujua alimuoji, maana kwa sasa wamekuwa ni marafiki wa karibu sana. Na hivi sasa sikujua ana mtoto wa kike mwenye miaka 4. Wakiwa wamekaa, kuna simu iliingia kutoka shule ambayo anasoma Imran, mtoto wa Sauram. Sauram alipokea na kujibu atafika sio muda. Aliondoka haraka na kuelekea shuleni. Kitendo cha kufika shule alishtuka kugongana na Salim. Wewe, hapo umefuata nini? Nimekuja kusuluhisha kesi ya jana. Na wewe hapa? Sio siri huyu mtoto atakuja kuniua. Mimi nimekuja kwa kesi ya leo. Sijui kama watamsalimisha hapa jamani. Walielekea ofisini mahali ambapo wameitwa. Walipofika walipokelewa na mwalimu mkuu wa shule akiwa kawapanga watoto walioumizwa kwenye ofisi yake kubwa, huku wazazi wa watoto wale wakiwa pembeni. Sauram aliangalia kwa makini akajua tayari wajiandae kutafuta shule nyingine. Da, kazi ipo hapa. Sauram aliwaza hivyo. Mwanangu ni kidume. Kadogo hivi afu kanawaburuza watu wakubwa hivi. Salim aliwaza kwenye ubongo wake fiato. Walikaribishwa viti na kukaa, na walipomaliza kusalimiana na wazazi wenzao ndipo akaletwa Imran mtoto wao. Kabla hajaingia alishtuka baada ya kuwaona wazazi wake. Aliuficha uso wake kwanza. We Imran, umefanya nini? Njoo hapa. Sauram aliongea akiwa na uhakika mwanae lazima kahusika na jambo hapo. Hapana Mrs. Salim, tulia. Mwache mwenyewe aje hapa ajibu mashtaka. Imran aliingia sawa akiwa amemwangalia kwa hasira. Haya, wazazi, kama mlivyoota, mlikuwa mkilalamika sana juu ya watoto wenu kurudi wakiwa wameumizwa. Wamefanya hiki na kile. Mkataka mjue mtoto mkorofi ni yupi. Ndio huyu hapo. Na kingine nimewaleta na wazazi wake ili maoni yapatikane hapa. Haya, Sadiki, sema kwa nini Imran alikupiga? Mwalimu mkuu alimhoji mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 12. Kabla hajajibu Imran akadakia. Ilikuwa hivi, mimi nilikuwa nacheza na Sara, yeye akaingilia kati. Wakati hata hatujamuita. Nikamwambia Sadiki ondoka kunielewa, ondoka kunielewa. Na mimi kama anavyojua sipendagi kuongea mara mbili mbili, muongo. Wakati Sara alikuwa kaniita, aliniagiza nimletee jojo kwa anti dukani. Muda narudi ndo nikakuta wanacheza. Sasa kwa nini Imran anifukuze? Kwani shule ni yake peke yake au ya baba yake? Sadiki alijibu kwa jeuri mbele za watu. Imran akamkoa kichwani. Jamaa si lipoje? Afu Peni, kusema ukweli, wewe ulimwambia Sara ni mke wako. Ndio nikasikia hasira. Wazazi wa watoto hao wakaona sasa ni mauzauza, maana watoto walianza kubishana upya. Na Imran hataki kupingwa akiongea, ikawa tabu, maana alimshika shati mwenzie. Wazazi ikabidi waingilie kati, maana waliona hapo watoto watavurugana tena. Muda wote Salim alikuwa akiangalia na kucheka kimoyomoyo, huku Sauram akihangaika kumzuia mwanae na kumkanya. Hivi mwalimu, mnaishije na mwanafunzi jeuri kama huyu namna hii katika shule? Hawezi kuondolewa wanafunzi wengine wakabaki na amani? Mama wa mtoto Sadiki aliongea. Wewe utasemaje aondolewe? Hayo ni mambo ya watoto yanaongeleka. Na huyu ni mtoto, atafundishwa tu. Sauram alimtetea mwanae asiondolewe. Wewe unaongea kwa sababu mwanao ndo anayepiga wenzie. Hivi kama mtoto wako ndo angekuwa anapigwa? Dada jamani, yaishe tu. Ila hata sielewi niseme nini. Kabla kesi hiyo haijaisha, kuna mzazi mwingine aliingia akiwa na mwanae anaongea kwenye komwe. Sauram alipomuona akamwangalia mwanae, mwanae akaangalia chini. Sauram alipata hasira akatamani hata kumpiga mtoto wake, ila Salim akamzuia. Inatosha Sau. Aliongea kwa ukali. Sauram akashangaa na kuona sio poa. Akaondoka ndani kwa hasira na kutoka nje akiona kabisa Salim anamharibia mtoto. Hatakiwi kuwa hivyo maana bado ni mdogo afu anakuwa na matukio ya ajabu. Sauram alivyotoka nje, Salim akaingilia pamoja na wanaume wenye watoto wao. Salim akaomba mwanae apewe wiki moja ili amtafutie shule nyingine ya kumhamisha. Waliokuwa pale waliitikia maana wamechoshwa na kesi za watoto wao kulalamika kila siku. Salim alimwaga mwanae na kutoka nje akijua kabisa atamkuta mke wake ana hasira. Sauram alipomuona hakutaka kusubiri, aliondoka na kuingia kwenye gari yake, akamwamuru dereva wake aendeshe gari. Sauram kachukia tayari bona. Alimhoji dereva wake wa enzi hizo na ndo alishampatia kazi kwenye hoteli yake. Na madamu akichukia amechukia. Sijui utamrudishaje kwenye hali ya kawaida. Salim ilibidi aahirishe safari yake ya kwenda kazini ili aende kwa mkewe. Huko mambo hayakuwa mazuri, maana Sawa alikuwa akichukizwa na kitendo cha mume wake kumkingia kifua mwanae kwenye makosa. Basi mke wangu, leo ni birthday yake, angalau usimuonyeshe hasira. Ukiwa unatumia ukali kumrekebisha, hatobadilika. Najua kabisa unaipenda tabia yake, ila jua mimi sifurahishwi. Kibaya zaidi unanifokea mbele yake. Unadhani Imran atawahi kuniogopa hapo? Eh? Ataniogopa mimi ninapomkemea? Mama, nisamee. Yule pale sikumuumiza makusudi. Nilikuwa naangua embe, embe likaanguka, jiwe likamrudi.
Jua likamrudia. Imran alikuwa ndo amerejea kutoka shule. Sauram, msamee mtoto. Ona anakuomba msamaha. Salim alimwambia na Imran alisogea na kumpatia mama yake shada la maua. Sauram alipokea na kupiga goti mbele ya mwanae mtanashati mwenye macho mazuri. Mama, nisamee na kuhakikishia nitakuwa mtoto bora sana kwako. Sitakuwa mgomvi tena na kuwa pia mama yangu. Na usipobadilika nikufanye nini? Nisipobadilika unifungie kucheza video games miezi 3. Sio adhabu kubwa hiyo. Utafanya unavyotaka mama. Ila wenyewe muda mwingine wananianza. Salim alimwangalia mwanae akamkonyeza, maana Sauram hachelewi kuvuta mdomo. Sawa, na usirudie mwanangu. Ujue mama anakupenda sana. Ndio maana unapokuwa na kesi za ajabu unapata shida mama yako. Sauram alimkumbatia mwanae na Salim akaja kwa kumbatia kwa pamoja wakatabasamu. Wakiwa pale kuna binti mrembo sana aliingia, miaka 17 hivi, mdogo mdogo tu. Wow, naona familia imejitenga. Mkae hivyo hivyo, niwapige picha. Alikuwa ni Salama. Imran aliwaachia wazazi wake na kwenda kumkumbatia mama yake mdogo. Alikuwa na sare za shule za high school. Imro wangu, hujambo kiansa mwangu? Sijambo, mjomba uko wapi? Amepita mpirani. Basi stori zilishia hapo, yakabaki ni maandalizi ya pati. Maana ilikuwa ni pati ya Imran. Ila mamake alikuwa na hofu asije akatoka nje, pati ikafanyikia kituoni kama mwaka uliopita. Imran akitoka nje kidogo haachi kusababisha mabalaa. Siku hiyo alitoka na babake wakaenda kwa Eliki na alifika akamrukia kama ngedere. Eliki ana binti wa miaka 5 anaitwa Asma. Mtoto wa Eliki ni mpole sana na ni mrembo sana. Watoto hao wawili wanapendana ila kila mmoja anachukia tabia ya mwenzake. Imran, na leo utafanya nini kwenye sherehe yako? Na maanisha umemwandalia anti zawadi gani? Hata sijui. Maana zawadi niliyoiandaa nishampatia. Na ndio nilikuwa nimeiandaa. Ushamkosea tayari, ndio maana umempa. We mbea sana, inabidi uletwe shuleni kwetu wewe ili niwe na kufunza adabu. Sara akasema unaondoka shule. Salim na Eliki waliongoza njia hadi kwenye kaburi la baba yao wakiwa na watoto wao. Kila mmoja alikuwa na lake la kuongea, hasa Salim. Eliki alikuwa na furaha akijua kuwa ndugu yake ameamua kuwa raia mwema bila kujua mambo yako pale pale. Waliambia watoto wao watoe heshima pale, huku wakifurahia, kisha wakaingia kwenye gari waelekee nyumbani kwenye pati ya Imran. Huku napo baada ya Sauram kufanya maandalizi yote alimwacha Sikujua akiwa na jukumu la kumaliza vitu vyote akiwa na baadhi ya wafanyakazi. Alimchukua mdogo wake Salama wakampitia Abu uwanjani alipokuwa akicheza mpira. Walimuuliza anapeleka wapi. Kwa sasa mmekuwa wakubwa, siwezi kuacha kuwapeleka sehemu ambayo mlitakiwa kufika. Walikaa kimya na kuamua kufuatana na dada yao ambaye aliwafikisha hadi makaburini. Wakamshangaa sana. Aliteremka kwenye gari na kuambia wamfate, hawakuwa na budi kumfata. Waliongozana hadi makaburini. Alipowafikisha kwenye makaburi mawili walishtuka sana. Nilijua mtashtuka. Hata mimi siku yenyewe nilishtuka kama nyinyi wadogo zangu. Walijikuta wakilia na kutoa machozi. Hawakulia kwa sababu waliyaona makaburi ya wazazi wao, hapana. Isipokuwa walikuwa wakiumia kuona dada yao amekaa na uvumilivu wa vitu vya wazazi wao na kuhangaika akiwalea mpaka wamekuwa. Dada, kweli sijui kuhusu Salama. Naumia kuhusu wazazi kufariki. Ila sipati hisia kama ninavyoumia nikiwaza namna ulihangaika na sisi bila wao. Ulipitia mengi sana dada. Sio kwako tu Abu. Dada aliteseka na sisi kama nini. Alikuwa akipitia hatari nyingi sana. Kisa sisi, lazima ameteseka sana dada kwa ajili yetu. Dada yao aliwakumbatia kwa faraja, maana siku yenyewe akikumbuka namna alivyopatiwa watoto wachanga na kushuhudia maiti za wazazi wake, hawezi kusahau. Kila akiwaza maisha aliyopitia, haachi kumshukuru Salim, japo mwanzo wake ulikuwa ni mgumu. Wajinga nyie, wao ndio wamewazaa, japo mimi niliwalea, ila bila wao nisingekuwa na nyie. Huenda hata usingepitia maisha kama uliopitia ukitulinda dada. Nakupenda sana dada. Nakupenda dada. Sijui tuseme nini. Ilikuwa ni furaha kwa ndugu hao watatu. Salim akiwa anarejea nyumbani akiwa na Eliki pamoja na watoto wao wanacheza kwenye gari. Ilibaki kidogo amgonge na gari, mzee mmoja alikuwa akiombaomba barabarani. Salim akamwambia Bona awe makini maana wangemgonga. Salim aliteremka huku akijipa tahadhari kubwa sana, ndipo akamfikia mzee yule na kumshika mkono akimuuliza kama yupo sawa. Mzee wa watu alipomtazama Salim alimkumbuka. Ni wewe kijana? Sauram yuko wapi nikamwombe msamaha?
Imenikuta mimi. Salim alimwangalia kwa makini walau amkumbuke. Wakati huo hata Eliki alikuwa akijiuliza huyo mzee ni nani. Bosi, huyu ni baba yako mkwe. Ndio kijana, ni mimi baba wa Sauram. Yule kama unamkumbuka miaka 8 imepita sasa. Ndio Salim akakumbuka ni mzee Majaliwa. Alichoka. Yaani hawakuwa na budi, haraka waliingia naye kwenye gari. Imran na Asma walikuwa wanamshangaa tu namna alivyo. Halafu yeye akawa anamshikashika Imran kichwani akijiuliza kama ni mtoto wa Sauram, huku Imran akitabasamu kinafiki, kumbe hapendi. Walipofika nyumbani tayari Sauram alishafika na wadogo zake, na wakati huo shamra shamra zilikuwa zikiendelea. Salim, mbona ulikuwa upokee simu yangu? Karibu shemeji. Sauram aliongea na kumkaribisha Elik. Hakuamini kumuona mzee Majaliwa akiwa hai, ila amechoka kinyama. Alimtambua na kumkaribisha kisha akampa nafasi ya kuwa msafi kwanza ndo ajieleze kilichojiri. Wakati huo watu wa mavazi walifika na kumchukua Imran ili wamwandae kwa pati. Waliongozana na Salama mamake mdogo. Hapo ndo mzee Majaliwa baada ya kukaa sawa alianza kumuelewa Sauram kuwa baada ya wao kuondoka kwa Salim, Faraja alitengana nao. Na alipotengana nao walitafuta mabinti wengine wawili wakawa wanalipa pesa ili waendelee kupata pesa zaidi kwa kazi ile ile. Shida ikaja, Wizo akapata mwanamke akampa mimba. Na mwanamke yule alimpenda sana, hivyo akaachana nao baada ya kuchukua fungu lake. Wakabaki wawili, na Juma alikuwa akipata pesa hampi mgao mzee Majaliwa, na akamtengenezea mtego siku moja wakiwa kwenye harakati zao. Juma baada ya kukusanya mzigo akawatonya mapolisi, kisha yeye akakimbia na kumwachia balaa mzee huyo. Kwa hiyo mzee alipelekwa gerezani. Nilikutaja hadi wewe, lakini nashangaa kwa nini walishindwa kukupata, na wanaume wote ambao waliwahi kukushtaki walikuwa wamefutilia mbali mashtaka yao. Hapo Sauram akajua kabisa Salim alifanya jambo. Ila Sauram, kwani wewe ilikuwaje? Mwanaume huyo nilisikia kwamba ni mafia, uliwezaje kumvumilia? Sauram alicheka na kumwambia amkutanishe na mtu kwanza ndo atajua kisa chake. Ndipo aliingia Faraja na kuanza kumlaumu kwa kumwambia kwamba alimkanya ila yeye hakuwa muelewa. Hawakukaa sana, pati ilianza. Pati ilikuwa na shamra shamra nyingi sana hadi raha. Lakini Salim alikuwa na macho juu juu akiwa anasubiri taarifa fulani, ndipo akapokea taarifa baada ya kunongonezwa na mtu sikioni mwake. Aliinuka kama yupo, akawa anataka atoke. Ndipo mwanae akamshika mkono, anataka alishwe keki na baba yake. Salim akatulia, hakutaka haraka ya kuondoka tena. Baada ya pati usiku akiwa amelala, aliamka akambusu mke wake na kutoka. Aliingia kwenye gari, nyumba ikaonekana na utulivu mkubwa sana. Alinyosha moja kwa moja mpaka kwenye ile nyumba yake ya zamani, huku alimkuta Moses akiwa na baadhi ya vijana wengine. Walimpa saruti na kumpa heshima yake, akaingia kwenye nyumba ile na kuwakuta watu waliowahitaji. Mmeona nimekaa kimya kwa kuishi kwenye kivuli cha raia mwema. Mmechanganyikiwa na kuanza kujiona nyinyi ndo mnamiliki ulimwengu huu, si ndio? Sasa mmefeli. Salimu aliongea na kunyoosha mkono wake, alikabidhi panga lake na kukata shingo za watu. Kwa hiyo hata mimi uliamua kunidanganya Salim? Mafia mkubwa wewe. Aliongea Sauram akiwa na hasira. Salim alijua sasa hapa amekwisha, maana hakujua kama amefuatiliwa. Bosi, Moses alimuita, nimekwisha. Na alivyo kichwa kigumu, itamchukua mwezi kuelewa. Salim aliongea huku akimfuata nyuma mke wake. Msikilizaji, mpaka hapo tumefikia tamati ama mwisho wa simulizi yetu nzuri kabisa ya Ndoa ya Mafia. Naamini umejifunza mengi sana katika simulizi hii. Usimjaji mtu jamani jinsi alivyo, tujifunze kuishi na kila mtu. Tujifunze na kuishi na kila mtu. Nikukumbushe tu mtunzi na mwandishi wa simulizi hii nzuri anaitwa Sumaia Mwendo, na mimi ni Victoria Buchuma kutoka hapa Simulizi Mix. Na kushukuru wewe ambaye tulikuwa pamoja kuanzia sehemu ya kwanza mpaka hapa ambapo tumehitimisha sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri, Ndoa ya Mafia. Binafsi nimeenjoy, na mimi hata wewe umeenjoy na kujifunza. Asante na tukutane katika vigongo vingine ambavyo tutavipata hapa hapa Simulizi Mix.